Wengine au kusema maneno mabaya ambayo kwa njia moja ama nyingine inachafua taswira ya nchi yetu nzuri. Nami kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na nikiwa ni moja ya watendaji wakuu wa wizara, nipende nikuthibitishie mzee wangu Allan Lawa kuwa si wizara tu ya ujenzi na uchukuzi, lakini serikali nzima hatutetei au hatusupport mtu yoyote ambaye anatoa maneno ya kukashifu si tu ya mkataba huu, lakini katika mambo yote ya ujumla yanayohusu nchi yetu. Na kama serikali kuna hatua tumezichukua na tunaendelea kuzichukua na tutaendelea kuzichukua kwa mtu yoyote ambaye anahatarisha amani ya nchi yetu kwa kutoa kauli mbaya. Lakini jambo ambalo ni waombe wahariri lakini na Watanzania kwa ujumla, hili jambo kama tunaofahamu limesababisha watu kutoa kauli ambazo zisizodhihirisha kwa pande mbili. Mzee wangu Allan Lawa amesema kwa watu ambao wanalielezea hili mkataba, lakini tumeona viongozi wetu wakuu wa nchi wakizungumzwa vibaya na kwa saa nyingine tofauti na mila na desturi ya nchi yetu, ukiachana na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nami nitoe rai kwa sisi wahariri tujaribu sana kulinda tunu za nchi yetu, kulinda heshima za viongozi wetu, na pale tunapoona viongozi wetu wanakashifiwa basi tukemee kwa sauti kubwa. Lakini kama serikali hivyo hivyo, kama tunavyochukua hatua kwa wengine wanavyokashifiwa, basi hatutakaa kimya kwa viongozi wetu wa umma, wa viongozi wetu wakuu watakaposemwa vibaya. Hilo la kwanza. La pili ilikuwa swali la Bwana Jesse, anasema kuhusu sahihi na shahidi. Bahati nzuri sana sana, ibara ya 28 ya huu mkataba umehakikisha kuwa yoyote aliyetia saini au aliyehusika katika mkataba huu ni mtu ambaye ana mamlaka thabiti aliyoaminiwa au kupewa na sehemu mbili za makubaliano haya. Kwa hiyo wote wale mnayowaona waliotia saini zao, na sio tu upande, hata Tanzania pale kuna mtu hajaandika jina, ana mamlaka thabiti. Sasa bahati nzuri, kama tulivyosema mwanzo, haya mambo ni ya wanasheria, na bahati nzuri mimi mwenyewe pia ni mwanasheria na nimesha practice muda mrefu tu katika mahakama zetu. Kwenye mikataba kama itatokea itilafu, na hii hutokea kwenye hii mikataba ya biashara, wameuziana magari. Huu mkataba si wa kuuziana magari au nyumba, ni mkataba au makubaliano ya nchi na nchi. Sasa kama inatokea hitilafu, kama kwenye hiyo mikataba mingine, mtu wa kwanza ambaye utamuuliza ni signatories. Signatories wapo na majina yao, ndio maana ilikopo ni priority, lazima waliosaini mkataba wawepo, na waliosaini makubaliano haya ni Mheshimiwa Waziri Mbarawa, lakini kuna mtu pia anaitwa Abdul Mahmud wa upande wa Dubai. Kwa hiyo wale wapo na hakuna hitilafu yoyote. Ibara ya 28 imetupa leeway ya kuwa yoyote ambaye anaingia anatia kalamu katika mkataba huu basi ana mamlaka yote. Kuna swala la ajira. Ndugu wahariri na Watanzania, naomba niwahakikishie, na hili tumelisema kwa wafanyakazi wa bandari, hakuna mfanyakazi yoyote Atakayepoteza ajira pale bandarini kwa ajili ya ujio wa mwekezaji, sio tu huyu atakayekuja, lakini mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza serikali ina mipango mingi ya uendelezaji wa bandari nyingine, iwe Bagamoyo, Dar es Salaam pale pale tunataka kuongeza gati, wale wafanyakazi watahitajika. Lakini pili, na hili naomba nilisisitize, mwekezaji huyu haimaanishi kuwa anachukua eneo lote la bandari ya Dar es Salaam. Dar Port bado itakuwepo. Na bahati nzuri tumezungumza na wafanyakazi wote wa bandari ya Dar es Salaam, tena wale wa Mtwara wanasema kabisa, kwa nini mmetusahau huyu mwekezaji? Tunamhitaji aje Mtwara ili korosho zetu ziweze kusafiri zaidi, zipate network ya wafanyabiashara huko nje ya nchi. Kwa hiyo wao wafanyakazi wa bandari ambao wizara yetu inaisimamia, wao kikubwa wanachotaka kama Mtanzania yoyote, kama binadamu yoyote, wao wanachotaka maslahi yao yawe bora zaidi, na sisi hilo tumewahakikishia maslahi yao kwa mwenendo wa serikali, maslahi yao yataendelea kuwa bora zaidi, lakini hamna mtu ambaye yote atapoteza ajira. Kuhusu ujio wa TEHAMA vis-a-vis upotezaji wa ajira, nimelisema hilo, hamna utakayepoteza ajira. Teknolojia kwanza, kama ulivyosema muuliza swali huyu aliyekuelezea hiyo mitambo. Kwa hiyo in one way or another teknolojia nayo inahitaji watu. Hamna teknolojia inayojiendesha yenyewe. Kwa hiyo watu tutawahitaji, na kazi nyingine za ICT zitahitajika, kwa sababu kutakuwa na mifumo, kuna ku maintain mifumo, kuna kuendesha mifumo. Niseme tu kwa kifupi, hamna mtu atakayepoteza na ajira zitaimarika zaidi. Na hata ajira nyingine, huyu mwekezaji akija ataongeza makasha zaidi. Akiongeza makasha zaidi, wale maagent watapata kazi zaidi, watu wetu watapata ujuzi na modernity zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini port operations ni jambo la sasa hivi duniani. Wenzetu wote wanaenda na port operations. Swala la ajira linaendelea kukua within that, na litaendelea kukua na litaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo machache, naomba nimkaribishe mwenzangu mwingine. Asante.
Nashukuru tena, nitajibu swali la ndugu Peter Nyanje. Yeye aliongelea kuhusu uwepo wa feasibility study na kwamba uhitaji wa mwekezaji mahiri kulingana na ile study, lakini pia akasema kwamba kwa kawaida akili za kwako unachanganya na kile ambacho unaambiwa, na akasema kwamba kwa nini hatukufanya hivyo, kwamba pamoja na kwamba study ilituambia katika uendeshaji tunahitaji mwekezaji mahiri, kwa nini hatukuchanganya tuchanganya na akili zetu ili tuendeshe sisi wenyewe. Kwanza nikienda kwenye msingi wa hoja yake ni kwamba imani ni kwamba ukiendesha mwenyewe ni bora zaidi kushinda akiendesha mwingine. Na ndio sababu anasema kwamba ilitakiwa tuchanganye akili ili tuweze kupata results ambazo zinatokana kwenye msingi wa hoja yake. Lakini niseme tu kwamba jinsi ya kuendesha bandari na kulingana na study mtafanya kila kitu, mtafanya uchunguzi wote na kuja na matokeo kwamba ukiendesha mwenyewe utapata nini na akiendesha mtu mwingine mnapata nini kama nchi. Lakini